Nimekukuta lipi? Mbona unarudi nyumbani mtupu namna hiyo?
Yaani mke wangu, yani nikwambie kitu eh. Yaani kuna watu wana roho mbaya katika huu mji sijawahi kuona. Yaani wamenikaba hivi hivi, yani kweupe. Yaani watu wanaona hivi wanashuhudia mke wangu. Yaani watu wanashuhudia. Wamenikaba, wamepola kila kitu, suruali wamechukua, shati, viatu, yaani kwamba mpaka simu, mpaka hela.
Eti eh? Hivi mume wangu unanifanya mimi taila? Wewe mtu umezaliwa hapa, umesoma hapa, umelelewa hapa. Wanakukabaje kirahisi namna hiyo? Wewe usinifanye kama mimi sina akili. Usinitoe fahamu wewe. Nieleze. Kimekukuta jambo gani?
Yaani mimi ndo nashinda ndo hata kuelewa sijui kwa nini. Alafu naye mimi pale nilivyosikia, yaani wale ni wauni wapya, yani wauni wapya au wanajiita 32 mchekelea. Amenjix. Eh.
Kwa hiyo ndo amekuchekesha. Sana nakwambia hivi, umndani uingie.
Fungua mlango bwana. Ukiongea hivyo watu watakuja kujaa hapa, itakuwa aibu kwangu. Wewe huoni hivi mimi jinsi nilivyokuwa hivi huoni? Yaani watu ingie ndani tukaongelee ndani, lakini sio hapa nje.
Wewe nakwambia toka hapa nyumbani kwangu usiniletee mimi matatizo. Nenda huko katafute nguo. Zuma kaniletee nguo. Hivi unadhani nakutania? Ninavyomaanisha hivi ndani leo uingie. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Wewe nini shida?
Nimeota ndoto.
Ndoto?
Tena mbaya na inakuhusu wewe.
Usijali. Hiyo ni ndoto tu, sawa? Aya, lala.
Wewe Wandema. Wandema. Emfanya twende bwana. Unajizungusha kwani unavaa joho au? Yaani unajizungusha unajizungusha hata ujizungushaje. Leo huwezi kulala kwangu mpaka twende kwa mumeo. Nikajue nini kinaendelea. Siwezi kukaa na mke wa mtu aliyekuwa mume wako, hajui uko wapi na chanzo ni nini. Twende.
Lakini dada, mimi naumwa, ungenipeleka kwanza hospitali.
Wewe unajisikia vibaya, unajisikia kichefuchefu, mimi haijalishi. Na usimvibishie mdomo, twende kwa mume wako nikajue nini kinaendelea. Usimvimbie mdomo mimi. Kama umeyakoroga utayanywa mwenyewe, twende.
Una shida gani wewe? Mbona unakimbia kimbia kimbia njiani hivyo nini?
Baby, huwezi amini. Wakati ulipoondoka pale nyumbani, usiku nilipolala, asubuhi nashtuka najikuta niko nje. Ndiyo.
Kwa hiyo hapo unataka kusema kwamba hapo umeamka uko nje yani hapo.
Ndiyo.
Umelala ndani lakini umeamka unajikuta uko nje.
Ndiyo.
Alafu subiri kwanza. Wewe ni mwenyewe Flaviana au wewe ni Hanifa?
Baby, mi Flaviana. Alafu na Hanifa hapa kafuata nini?
Ni wewe mwenyewe?
Ndiyo.
Hebu njoo sogea. Wewe kweli wewe mwenyewe.
Alafu baby, mbona jana kanikimbia? Mimi natoka chooni, narudi kitandani wewe unanikimbia. Kwa nini sasa?
Ilikuwa balaa, yani wewe acha tu. Yani wewe mara nakuona wewe mara namuona mtu mwingine, kuona wewe na mtu mwingine.
Baby, au tulichofanya jana ndio kufanya kwa vile.
Wapi bwana, ambayo kawaida tu vitu kama vile bwana, ile kawaida tu, lakini mimi sielewi, tunashangaa shangaa tu na kwa hivyo marueruwe tu mazengzong kibao.
Hasa kwa nini unione wawili wawili?
Sasa hapo wewe unaenda wapi sasa?
Naelekea kwangu.
Ah, nenda.
Alafu jana baby, wakati unaondoka, kuna vitu uliviacha nyumbani. Twende uvifate.
Nini?
Ndiyo, kuna vitu vya nyumbani twende uvifate.
Nenda, nitakuja mwenyewe.
Ah, baby, twende ukachukue bwana.
Hebu niache bwana.
Baby bwana, twende ukavichukue.
Niache bwana. Wewe nenda, mimi nitakuja mwenyewe.
Mimi hapa siondoki bila wewe, twende ukavichukue bwana.
Wewe mbona mbishi lakini bwana, sikuwa nenda bwana, nitakuja mwenyewe. Saa hizi nenda zangu kazini.
Baby bwana, twende ukachukue.
Wewe, hebu kuwa mwelewa basi.
Baby, wakati unaenda kazini, unapita kwangu unavichukua, alafu tunaenda kazini wote.
Nitakuja mwenyewe, nikitoka kazini nitakuja, wewe nenda.
Baby, hapana bwana, baby twende.
Hebu kuwa mwelewa nenda bwana. Toka. Toka, nenda, toka. Vuta tu nije kwako. Lakini labda wewe ndio mwenye ndio yule yule. Alafu unanileta tu nije hapo. Niende kwako afu uje unyonye damu. Nani anataka masala? Nenda. Kama unaona mali vitu kaa navyo.
Bwana shemeji, huu mguu ulikuwa na kwako shemeji, tunakuja kwako mimi na mke wako.
Mlikuwa mnakuja kwangu au wewe ndio ulikuwa unakuja kwangu?
Mimi na mke wako. Sasa wewe atakuwa ameelekea wapi? Tulikuwa wote wawili tunasema tunaenda kwa Sengo.
Kwa hiyo ina maana siku zote hizo alikuwa yuko nyumbani kwako?
Alikuwa yuko kwangu. Na huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Du?
Hivi Shemu, kuna nini kati yenu wewe na mke wako? Mbona kama mnanichanganya?
Yeye ndo anajua kila kitu. Mimi sina jibu ya maswali unayoniuliza.
Shemeji, za saizi?
Salama tu. Vipi shem, mbona unaonekana uko hai hai? Vipi, kuna shida?
Hamna shemeji, tunajua hali ya hewa tena hii baridi, kwa ukitembea kidogo spidi ukiongeza mwili unapata joto.
Yaani baridi ndio utembee hivi kama vile kuna shida sehemu?
Mimi nimepigwa simu hapa na dada, kidogo hali yake sio nzuri, kwa naenda kumwangalia.
Dada yako. Haya, lini umerudi kwako? Maanake Sengo aliniambia kwamba nyumbani haupo. Haujarudi nyumbani. Alafu nashangaa tena leo nakuona huko hapo unaniambia kwamba umetoka kwako. Umerudi lini?
Hamna shemeji, nilisafiri tu kidogo lakini nimerudi. Yeah.
Lakini shemeji, naomba uniwie radhi kwa hiki ambacho nitakachokizungumza. Au nitakuwa labda naingilia labda maamuzi yako labda na au mipango yako. Lakini shemeji, ulifikiria mara mbili mbili kweli? Eh? Yaani ulifikiria kweli mpaka kuchukua maamuzi ya kwenda kutembea na Simoni? Yaani Simoni kweli Simoni. Yaani ujue Sengo mpaka video kanionyesha yani. Kabisa wewe uko na Simoni, tena upo kwa Simoni pale kwenye kile kibanda nje. Pale ni kwa Simoni, mimi napajua Simoni, namjua vizuri sana. Sasa shemeji, na ndio maana siku ile ulivyopata simu mimi nikawa na mashaka na wewe yani. Sasa kwa nini hii simu tumempa Simoni wewe ukawa nayo? Yaani ujue mpaka nikawa ninajiuliza kwa nini wewe uwe na ile simu? Kumbe mlikuwa mna mahusiano wewe na Simoni.
Shemeji, unajua hayo mambo yashapitwa na wakati. Kwa sasa hivi watu wanasema tugange wanaokuja. Alafu shemeji nitakucheki, sawa?
Hapo kuna kitu tu hapa.
Ndio mdogo wangu alifikia hatua hii Shemu.
Shemeji, hiyo ndo hatua mdogo wako aliofikia katika ndoa yake. Na muda wote huo sikutaka mimi kuwa wa kwanza kuja kusema matatizo ninayopitia kwenye ndoa yangu. Nikiwa kama mwanaume niliamini kabisa nitaonekana dhaifu sana, na ndio maana nikavumilia ikafika hapo ilipofika.
Kweli binadamu wanabadilika. Tu. Wandema wewe ulikuwa unasema unampiga, unamnyanyasa, mpaka kanionyesha na kovu kwamba mume wangu ananipiga. Mimi nikamwamini nikajua ni mkweli. Kumbe ndo anayefanya upumbavu kiasi hichi jamani.
Shemeji, mimi sikuwahi kuanzisha ugomvi kwa mke wangu, ila yeye ndiyo chanzo cha ugomvi yote yanayotokea nyumbani kwangu. Shemeji, mimi naamka asubuhi naacha pesa ya kodi 20,000. Mdogo wako anasema ni ndogo. Hatuna mtoto wala hatuna familia, tuko watu wawili tu. Lakini mdogo wako alikuwa anasema ni ndogo na anaanzisha ugomvi. Isitoshe anaingia hadi sehemu ambayo tunaweka akiba ya kutusaidia mimi na yeye. Anachukua anatumia kwa matumizi ambayo hayana msingi. Anafikia hatua mpaka asubuhi ananisache mfukoni. Namwachia pesa na ananisache mfukoni, kilichokuwepo anachukua. Alikuwa anachukua mpaka pesa ya vifaa vya kazini. Mimi mpaka inafikia hatua naweka vitu vyangu bondi kwa ajili tu ya kutoa vitu vya watu. Lakini sikuwahi kuanzisha ugomvi.
Yeye ndo kila kukicha mule ndani, kosa si kosa, ngumi. Mpaka majirani sasa hivi naona wenyewe wanahisi kabisa hapa kuna mtu mmoja kasafiri.
Mimi nikuombe radhi na pia nimuombe msamaha na pia pole kwa changamoto. Naomba umsamehe mdogo wangu, muishi kama zamani.
Shemeji, ni vizuri yeye mwenyewe muhusika amefika na anajua kila kitu kinachoendelea. Sina haja tena ya kuelezea kwamba kulikuwa na moja, mbili, tatu. Yeye mwenyewe anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo sikutaka mimi kuwa wa kwanza kufika hapa kwa sababu nilijua kabisa ipo siku nyeupe itabaki kuwa nyeupe. Ndio leo. Najua kaongea mengi sana kuhusu mimi. Na wewe ushajua sasa ukweli uko wapi. Kwa kupitia hicho mimi nitoe tu maamuzi yangu nikiwa kama mwanaume. Nilimuoa mdogo wako bila hata kushurutiwa, bila hata kulazimishwa na mtu yoyote. Kwa akili zangu timamu nilifika hapa nyumbani kwenu kwa ajili yake. Na nilitegemea napomuoa mwenzangu tunakuwa tuko wawili. Tutasaidiana kwenye njia moja, mbili, tatu ili nitoke nilipokuwepo nisogee mbele. Lakini sikutarajia kukipata nilichokipata katika ndoa yangu. Nilioa kwa lengo la kwamba siku zote mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke nyuma. Imekuwa tofauti. Mwanaume niliyefeli kuna mwanamke mpumbavu nyuma yangu. Kwa kupitia hilo, mimi niseme tu nahitaji niendelee na maisha yangu. Nahitaji nibaki mwenyewe kwa sababu ndoa niliyotarajia nimeikuta sivyo. Nikiwa na akili zangu timamu, mimi na mdogo wako ni basi.
Sengo, Sengo, Sengo. Sengo, usifanye hivyo, naomba usiniache. Sengo, naomba unisamehe. Dada, naomba msamaha na mwahidi sitarudia tena.
Una kichaa kweli wewe? Yaani nimekusaidia kwenye upumbavu? Mwanamke mjinga huivunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Siwezi kukusaidia. Pambana mwenyewe kuitetea ndoa yako.
Sengo, naomba unisamehe.
Shemeji, siku mbili hizi hizi mimi nitaleta talaka yake ili na yeye aende akachukue vitu vyake.
Sengo, naomba unisamehe na kuahidi tu ukiniachia 2000 mimi nitakula hiyo hiyo. Sengo.
Ndio maana naomba uniache. Umeivunja ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe, hujalazimishwa na mtu.
Sengo, nakuomba usiniache.
Shemeji,
Sengo.
niache.
Dada, naomba msamaha, naondoka.
Hivi Wandema una akili wewe? Unataka huu mtaa watu wanichukuliaje? Kwamba umeachika unidhalilishe mimi, si ndio? Pambana kuitetea ndoa yako. Sipo tayari kukutetea mpumbavu kama wewe. Mwangalie sura yake. Unafanya umalaya ambao una faida, umalaya wako wa kizamani. Mke wa mtu atakao tumia akili. Pambana mwenyewe. Sipo tayari kwenye aibu. Kaa kimya, mbwa koko usijitambua.